Kwa kutumia sekunde 2, just 2 second, andika RIP Kizito Msalimu Maulana, kwa sababu ameshaimaliza safari, amekufa kwa ukimwi mdundiko, na sijui atapata moto wa namna gani wa magogo, sijui moto wa gesi, maana kilichomfanya mpaka akapatwa akakumbwa na ugonjwa wa ukimwi mdundiko ni dhambi ya kuzini. Amezini, mwisho wa siku amepata ukimwi, amekufa. So tunapaswa kumwandikia RIP. But kuna jambo la kujifunza, sio RIP kwa sababu tunamtakia yeye, hapana. Kuna muda tunapaswa kutake precautions, kwa sababu inafikaga wakati watu hawazingatii maelekezo ya dozi, wanapuuzia, alafu mwisho wa siku wanapoteza uhai. Anyway, tunapoanza concept ya kwanza, make sure na subscribe na like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Nitoe precaution kidogo. Hii series kama hutumia akili mnemba ni ngumu sana kuweza kuelewa baadhi ya concepts. Sitaki kuzungumza sana, mseme mkasikia kwamba Timothy mara ya mwisho alizungumza kitu kwenye analysis ya series ya binti yangu, baada ya hapo akawa ni RIP. Tuendelee mbele. Huu mstuko ambao Baba Karobo ameupata si mstuko wa kushangaza sana, na una mambo mawili ndani yake. Cha kwanza, yawezekana Rembua baada ya kumpiga huyu Kisuzio, kilichompelekea ashangai Baba Karobo ni ile dawa ambayo yeye hakuiona, halafu anakuja kuona Kisuzio inaporomoka kwenye mikono ya Kisuzio na kumwagika, kitu ambacho kinamshangaza zaidi, na si vile ambavyo anaanguka. Labda yawezekana akawaza kwa jinsi ambavyo Rembua amempiga, sijui amempiga na kitu gani ambacho kina uzito wa kuweza kumsababishia madhara, maybe kuua. It is possible. Na kama kweli ikatokea Rembua ameua, basi kesi inaanza upya kabisa. Lakini nina imani kwamba Rembua hajaua, ila huyu mwanamke kwa maana Kisuzio anaweza akapata kuzimia au kujizimisha makusudi humu ndani ili aweze kunaswa au kushikwashikwa na Baba Karobo. Mwisho wa siku, hii dawa ambayo ameishika, hata kama wameipuuzia, ikamfikia Baba Karobo na akapata madhara vile vile. Sio kama umeelewa. Mimi nikajiuliza kitu, it is morning, right? Na mdoli haonekani hapa, yu wapi? Maana yake anaweza akawa amelala, na shughuli zote ambazo Baba Karobo amesema atazifanya leo, usafi na kila kitu, anazifanya kwa sababu mke wake amepumzika ndani. Je, akitoka ndani huko akarudi huku itakuwaje? Akamkuta Baba Karobo sebuleni yuko na mwanamke mwingine, alafu ikaonekana yule mwanamke maybe akili zimemkaa sawa, akamuona mdoli akaanza kujibebisha pale, kuonekana kama ni kwa sababu lengo la Kisuzio ni kuja kuharibu hii ndoa ya Baba Karobo. Na kwa wale ambao mmejiunga na peji yetu ya Kibox Media, kuna updates kwa maana ya Facebook kule, kuna updates huwa nazitoa. Na hili swala la Baba Karobo kuweza kuvamiwa na mwanamke mwingine nimeshalizungumzia. Ni siku ngapi zimepita nikasema Baba Karobo hivi karibuni atakuwa na mwanamke mwingine, licha ya uwepo wa nani? Licha ya uwepo wa mdoli. Lakini nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, isipokuwa haya matukio ambayo yanakuja kuonekana hivi karibuni yanakaribisha uaminifu na kutokuwepo kwa uaminifu kwenye ndoa. Tutajifunza mengi sijui, lakini wewe unaonaje haya matukio? Unaweza kuzungumza kwa upande wako. Ila kitu ambacho ninataka kuzungumzia kwenye hii concept ili uweze kucatch up kwenye head ni kwamba kwenye maisha ukiona mtu anakuja kwa technique ambayo kwa muda mrefu haujawahi kujua, ujue lazima kuna jambo. Huyu Kisuzio ametumwa na nani? Sijui kama nielewa. Yani yeye Kisuzio I think alishairishaga hii kipindi hiko, maybe alisema kama nitamtafuta nita, lakini ni muda mrefu sana umepita. Sasa ujio wa Kisuzio unadhani imekuja bure? Mimi nikafikiria yawezekana ndani ya mwili wa Kisuzio yupo Kizibo ambaye anahitaji kuipeperusha na kuivunja vunja hii familia. So maadui ni wawili. Tukihama kwenye concept ya pili unaweza kunielewa zaidi, kwa sababu Roy amekuja amempatia fedha Rembua, right? Na kwa namna ambavyo Rembua amepokea fedha na kile ambacho ameambiwa, tumepata majibu kwamba amesema wajinga ndio wali wao. Hii statement au hii sentence inatuthibitishia kwamba Rembua hawezi kukubali kuona Mdoli au Baba Karobo wanaweza kuingia kwenye migogoro mizito au kutengana au kupata majanga kupitia yeye. Lazima atakaa either kumwambia Baba Karobo na Mdoli kwa kile ambacho kinaendelea, na kama si hivyo basi ni kutafuna fedha mdogo mdogo pasipo kumuonesha kwamba Roy yupo against naye. Yani Kale kama mchezo nilikazungumzia kwenye analysis ambayo imepita, kama nanukuu basi utakuwa unanielewa. Nilisema kwamba huyu ana akili sana, Remboa ni mtu mwenye akili na hana ubaya kwenye hii familia, right? Kwa hiyo anaweza akanatafuna fedha huku anajaribu kumuonesha, akampanga mdoli na Baba Karobo kwamba hapa jamani kupiga pesa tunafanya ABCD EFG. Sasa bahati mbaya asiwapange, akataka kuibeba game peke yake, yakaja kumtokea puani. Hii ni mbaya sana. Sasa nikikuja kwako shabiki, unatamani Baba Karobo aendelee kupitia mateso ambayo anayapitia, kwa maana ya kwamba mambo yanajirudia au yaache kujirudia yaje mengine, au mtazamo wako upoje? Kwa sababu hii familia kila kukicha hakuishiwi ama hakukuchi matatizo. Yani kila kukicha kunaonekana kuna matatizo mengi ambayo yanaibuka. Wewe unatamani iweje iweje? Kabla tujaingia kwenye concept nyingine, nimekutana comments zikiuliza kwani Kichupa yuko wapi au Kisoda, Karobo, Joan, mbona maybe Joan anaonekana lakini Karobo na Kichupa au Kisoda mbona hawaonekani jamani, wapo shule. Kwa hiyo hivyo, na nishazungumza kwenye analysis iliyopita, kwa hiyo updates zipo. Ukipita ukurasa wetu wa Facebook wa Kibox Media kuna mambo mengi ambayo nazungumza kule. So tusonge kwenye kwenye concept ya tatu kama sikosei. Ukimtazama jinsi ambavyo Nasra amemsikiliza Remi, yani ni bora ya yeye kuliko Remi ambacho kimemkuta. Majonzi aliyonayo anajikaza ili siku akija kufa kama Kizito basi afe kwa amani. Patronize ameshamsikia, maana yake kuna possibility akaja kumwambia Jay na Jay akawaza, hey, hivi karibuni nimetoka kwa guest house na nimeweza kumjunja mtoto wa watu kwa maana ya Samila. Je, na yeye atakuwa mzima? Yani kuna vitu vitaanza kumea kwenye head, kwa sababu nikirifaa kwenye hii concept, huyu kama nakumbuka nyuma nyuma kidogo, huyu na alishawahi kutamaniwa au Jay alishawahi kumtamani na kama sio Jay basi ni Patronize, sio kama nimechanganya hapo. I think ni Jay alishawahi kumtamani, kama sio Jay, kama nitakuwa nimesahau ni muda mrefu I mean, basi utanikumbusha either kama ni Jay au ni Patro. So concept yangu mimi ni kwamba kuna uwezekano kwa sababu nao wameshapewa talaka na yupo peke yake, hawa ni vijana wanaweza kuanzisha namna fulani kwa kuanza kumtamani Nasra kama atakaa hapa nyumbani, right? So tujiandae na hilo kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni predictable, vinafahamika, vinaelezeka, scene inaonyesha. Kwa hiyo lazima hicho kitu kitaweza kutokea. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea hapa, mimi nafikiri ifike wakati na afurahi tu kwa sababu yaliyomkuta yeye kwa namna moja nyingine, licha ni kweli yanahuzunisha, lakini hayawezi kumfikia Remi namna ambavyo kinamramba kinamtafuna. Hivi karibuni na mwenyewe tunakwenda kumuita RIP, anakwenda kudanja. Kwa hiyo akikufa taratibu watu wanaanza kupungua, na hivi karibuni huenda tukapata new episode kwa sababu Baba Karobo alitangaza kwamba kuna series mpya ambayo inakuja, right? Na updates zote zipo Kibox Media kwenye page yetu huko Facebook. Tukimalizia concept ya mwisho, kuna kitu nitaka nisahau. Kibaya zaidi ni kwamba mama yake na Remi amesafiri, ameenda msibani kwenye mazishi huko. Sasa nyumbani kabaki Patro, Jay, Remi na ataeleweka kweli? Yeah. Sijui, tutaangalia namna ambavyo mambo yatakwenda. Bamdogo Nkumbi sijajua kati ya yeye na Roy nani mwenye changamoto. Inawezekana labda ni Roy, sijui ni Bamdogo, kwa sababu wanatafuta mtoto lakini hapatikani. Ila siku ikija kutokea Roy ametoka nje ya ndoa akapata mtoto, ndipo Bamdogo Nkumbi akili itamkaa sawa. Na siku ambayo Bamdogo Nkumbi maybe akatoka nje ya ndoa yake akazini na mtu akampatia binti mimba au mwanamke mimba, itakuja kufahamika ni nani ambaye yupo perfect. So katika haya matukio yote ambayo leo yameweza kutokea, jambo la msingi ambalo nakusii, tukio la Kizito lichukulie kama sehemu ya maisha. Unaweza hata malaria pia anaweza kukudunga ukapoteza maisha. Kwa hiyo tujikumbushe, si ugonjwa mkubwa sana ambao unaweza kukutishia ndio ambao unaweza kumaliza. Hapana. Kizito akupata dozi, kwa hiyo ilikuwa ni possible kuweza kupoteza maisha kulingana na namna ambavyo alikuwa. Sasa sijajua vipi kuhusu manake mdogo wake hajui kama Kizito, maana walienda hospitali, sasa sijajua walifahamu anaumwa nini. Yaani mimi sielewi, kuna vitu nimekwambia hii series usipotumia akili kuielewa Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuelewe hivyo ambavyo imekuja, lakini cha msingi ni focus kwenye mambo ya msingi ambayo yanaweza kutujenga kimaisha. By the way, sina mengi sana ya kuzungumza, ila nikuombe kitu. Nipatie mtazamo wa familia ya Baba Karobo na Mdoli kwa sasa, namna ambavyo matukio hayaishi. Huyu mchungaji na mke wake waliofika hapa walioyafanya yote, ni kweli ni mchungaji original au? Na kwa nini amwambie Mdoli anapaswa kukaa na Roy wafanye mauguzi hapa nyumbani? Hii mimi sina uhakika nayo sana. Lakini jambo jingine walisema watasafiri, right? Nasubiri kuona kwenye next episode kama hawataonekana basi ni kweli watasafiri, ila kama atakuja kuonekana naamini Pastor pamoja na mama mchungaji, basi ujue kwamba hili tukio lilikuwa ni watu feki. Na sijajua ni kwa nini imetokea hivi, lakini zile concept tumeziweza kuzianalyze kutoka kwenye previous episode, kwa hiyo tunaelewa ikitokea kuna sintofahamu basi tutaweza kujuzana. Binafsi sina mengi sana kuzungumza. Make sure na subscribe, una like, unafinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.